Vikosi vya Russia vimedai kukiteka kijiji cha kibiashara cha Kurakhovo kilichopo jijini Donetsk nchini Ukraine na kulifanya eneo hilo kuwa chini ya utawala wa Russia. Taarifa ya kukamatwa kwa kijiji hicho cha Kurakhovo imetolewa jana Jumatatu Januari 6, 2025 na Wizara ya Ulinzi ya Russia. Kwa mujibu wa wizara hiyo, Kurakhovo ni kijiji ambacho ndio makao makuu ya mji wa Donbass, kinategemewa kwa shughuli za usafirishaji majini na biashara nchini humo. Tovuti ya Russia Today imeripoti kuwa kabla ya Russia kuanza operesheni zake nchini Ukraine Februari 2022, kijiji hicho kilikadiriwa kuwa na wakazi wanaofikia takriban 19,000. Nanukuu, katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita, utawala wa Ukraine ulipafanya Kurakhovo kuwa eneo la kibiashara lenye ulinzi wa hali ya juu. Kuanzia kaskazini mwake kulikuwa limeimarishwa ulinzi mkali, jambo lililotupatia ugumu kuukamata, ilisema taarifa ya wizara hiyo. Kwa mujibu wa wizara hiyo, Ukraine ilipeleka wanajeshi takriban 15,000 katika kijiji hicho, wakiwemo wanajeshi wa kukodi yaani mercenaries kutoka nje ya nchi. Wanajeshi hao wanadaiwa kuwa walikuwa wamekabidhiwa vifaa maalum vikiwemo vifaru na makombora kwa ajili ya kulinda kijiji hicho. Nanukuu, kutokana na weledi wa vikosi vya Russia wakati wa mapigano ya kukikomboa kijiji hicho, Ukraine ilipoteza takriban asilimia 80 ya wanajeshi wake, yaani 12,000, wakiwemo 3,000 waliokuwa kwenye vitengo vya silaha na vifaru, ilisema taarifa hiyo. Mwisho wa kunukuu. Kabla ya mapigano ya jana, wizara hiyo imesema kwenye mapigano yaliyodumu kwa wiki mbili zilizopita katika kijiji hicho kati ya Russia na Ukraine, inakadiriwa kuwa wanajeshi kati ya 150 hadi 180 walifariki ama kujeruhiwa kutokana na mapigano katika pande hizo. Wizara hiyo ilidai kitendo cha kukiteka na kukitwaa kijiji hicho cha Kurakhovo kitakwamisha usafirishaji wa silaha na vikosi vya wanajeshi wa Ukraine kwenda maeneo mengine ya taifa hilo. Pia imesema kitendo hicho kinavikwamisha vikosi vya Ukraine kufika katika mkoa wa Donetsk ambapo Russia imeshauteka na kwa kiwango kikubwa baada ya kuanza operesheni zake nchini humo Februari 2022. Nanukuu, baada ya kukikamata kijiji cha Kurakhovo, sasa vikosi vya Russia vitakuwa na uwezo wa kubadilisha mapigo kwa Ukraine. Pia itaongeza kasi ya kusonga mbele katika mkoa wa Donetsk, imesema taarifa hiyo. Wakati Russia ikidai kuiteka Kurakhovo, mapigano katika mkoa wa Kursk yanatajwa kushika kasi, huku tovuti ya BBC ikiripoti kuwa majeshi ya Russia yalifanyiwa mashambulizi ya kushtukiza. Baada ya kufanyiwa mashambulizi ya kushtukizwa, vikosi vya Russia vilijibu mapigo kwa kulipua vifaru vilivyokuwa na majeshi ya Ukraine, huku zaidi ya vifaru 10 vikiharibiwa. Taarifa ya ulinzi ya Wizara ya Ulinzi ya Russia, pamoja na kukiri kuwepo uvamizi huo wa kushtukiza wa vikosi vya Ukraine, pia imesema jitihada za kuvirudisha nyuma zinaendelea. Kwa mujibu wa wizara hiyo, vikosi vya Ukraine vililenga kutwaa mji wa Bolshoye na Sadovskoye na kusema jaribio hilo limedhibitiwa. Pia ilisema kupitia mashambulizi hayo, Russia imewaua wanajeshi takriban 485 wa Ukraine eneo la Kursk, kuharibu vifaru 10 na gari moja la kurusha makombora sambamba na magari kadhaa ya kubeba wanajeshi. Mwandishi wa BBC Willy Vernon anayeripoti kutokea Ukraine amesema ni vigumu kueleza madhara yaliyosababishwa na uvamizi wa Ukraine kwenye vikosi vya Russia kutokana na usiri mkubwa kugubika utoaji wa taarifa za madhara ya vita hiyo nchini Russia. Hata hivyo, Rais Volodymyr Zelenskyy wa Ukraine amesema anaamini Ukraine itashinda vita hiyo endapo utawala mpya wa Marekani chini ya Rais Donald Trump utaliunga mkono taifa hilo. Vikosi vya Ukraine vimekuwa moto wa kuotea mbali vinapofanya mashambulizi eneo la Kursk, jambo linaloilazimu Russia kupeleka wanajeshi wa ziada kutoka Korea Kaskazini katika eneo hilo mwishoni mwa Oktoba 2024. Wakati kikao chake cha mwisho kilipofanyika alipohudhuria na vyombo vya habari nchini humo, Rais Vladimir Putin alitamka wazi kuwa hana hofu ya kuwa vikosi vya Ukraine vilivyopo eneo la Kursk vitashambuliwa na kuondolewa eneo la mkoa huo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.